Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, naweza kusema sisi kama wadau wa muziki kutoka hapa East Africa tulivimisi sana vitu kama hivi vya wasanii wetu kutokea hapa hapa East Africa kwenda kutumbuiza nje ya mipaka ya hapa East Africa, kwenda huko nchini Ghana, Nigeria, Marekani, wapi. Right now naona mambo yanakuwa mambo. Tulianza kuhesabu mwezi, tukahesabu wiki. Right now zimebaki siku kama tatu tu hivi. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aende akaipeperushe bendera ya muziki wetu hapa nchini Tanzania, ataenda kuipeperushia huko nchini Ethiopia. Ana show yake anaenda kuifanya, itakuwa ni Machi 6 ya mwaka huu 2021 huko Addis Ababa nchini Ethiopia, sehemu moja panaitwa Mechar Meda, tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2021. Kwa wale ambao hawaifahamu vizuri nchi ya Ethiopia, wao hawazungumzi lugha ya Kiswahili wala hawazungumzi lugha ya Kiingereza. Naongelea ile mama language. Wao wanazungumza lugha moja inaitwa Amharic. I don't know kama nimeitamka sawa sawa na wao wanavyoitamka, lakini hiyo lugha inaandikwa hivyo, inaitwa Amharic. Waga inafanana na Kiarabu, inakuja kwenye Uarabiki fulani hivi, lakini kuna utofauti upo katikati hapo. Inataka kufanana na Kiarabu, lakini sio kivile. So hawazungumzi lugha ya Kiswahili, lakini muziki wetu hapa East Africa umefika kule Ethiopia. Muziki wetu wa Bongo Flava umetoboa anga kule nchini Ethiopia, na sio mara ya kwanza kwa Diamond kwenda kufanya tukio kule Ethiopia. Nakumbuka ilikuwa kama mwaka 2019 hivi, ilikuwa mwezi June tarehe 29 hivi alikwenda kule kukinukisha, baada ya kutoka Marekani akaenda kule Ethiopia na akakiwasha kweli kweli. Alitoka sijui Marekani, sijui ilikuwa ni nchi gani, lakini alitoka kule kule ughaibuni kwenye nchi za wenzetu kule. Kama ilikuwa sio Marekani basi alikuwa Uingereza, kama sio Uingereza huenda Ujerumani au nchi yoyote ile ya kule ughaibuni. Alipotoka kule akawa na tukio hiyo tarehe 29 mwezi Juni mwaka 2019 Addis Ababa nchini Ethiopia. This time around anakwenda sehemu moja inaitwa Mechar Meda huko nchini Ethiopia kukiwasha. So wakazi wa maeneo hayo jiandaeni kupokea burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa huyu mwamba. Kwenye stage waga hanaga shughuli mbovu kabisa. Ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka hapa barani Afrika ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye upande wa kutumbuiza. So muziki wetu wa Bongo Flava bana umetoboa sehemu nyingi sana duniani. Na kabla sijakujuza kitu ambacho Sallam SK amekiandika baada ya Diamond Platnumz msanii wake kuwa na show huko nchini Ethiopia, naomba nikujuze tu ratiba ya mpaka April 9 ya show za Diamond Platnumz nje ya hapa East Africa. Machi 6, 2021 ndo atakuwa huko Addis Ababa Ethiopia, pale Mechar Meda, lakini April 3 mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4 atakuwa nchini Burkina Faso, kwenye capital city, sehemu moja inaitwa Ouagadougou. Huo ndo mji mkuu wa nchi ya Burkina Faso, panaitwa Ouagadougou, jina fulani gumgum kweli kweli. Na kesho yake April 4 atakuwa sehemu moja inaitwa Bobo Dioulasso. So April 4 ambayo itakuwa ni kesho yake atakuwepo Bobo Dioulasso, ni mji mwingine wa huko Burkina Faso. Alafu April 9 atakuwepo Abidjan nchini Ivory Coast, atakuwa West Africa huko akitumbuiza, akipiga show. Haendi huko kutembea wala haendi kufanya nini, anakwenda kupiga show. So huyu mwamba tunaweza tukasema tukiachilia mbali chuki za hapa na pale, anawakilisha vizuri sana muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla duniani, japo huko kidogo nchi za wenzetu corona imepamba moto, lakini na imani isingekuwa corona basi moto ungeenda kuwaka huko nchi za wenzetu. Just assume Machi 6 yuko Ethiopia, April 3 yuko Ouagadougou Burkina Faso, April 4 kesho yake atakuwa Bobo Dioulasso Burkina Faso, April 9 ambayo ni siku kama 5 hivi baadaye atakuwepo Abidjan nchini Ivory Coast. So unaweza kuona ratiba yake ilivyo tight. Hapo ni show, hizo zote ni shows. Hayo ndio matokeo ya kufanya mziki mzuri na mziki wako kufika nje ya mipaka au kwenda mbali zaidi nje ya mipaka ya hapa East Africa. Kama muziki wako unaufanya na unaishia hapa hapa nchini Tanzania, Kenya, Uganda, basi tegemea show zako pia zitakuwa za hapa hapa nchini Tanzania, Kenya, Uganda. So wasanii wetu kutokea hapa East Africa inabidi waache masuala ya kiki kiki, waache masuala sijui ya nini nini, alafu wafanye kazi ziende duniani kote, nao pia wapate show nyingi nje ya mipaka ya hapa East Africa. Sio kila siku hapa hapa East Africa. Hapa tushawajua ni wasanii wakubwa. Nadhani ndio kitu ambacho ALIKIBA right now anakifanya. Naona amewashirikisha wasanii wengi kutoka nchini Nigeria, Ghana na nchi nyinginezo. Na imani kabisa ni maandalizi ya albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni na imesheheni ngoma hizo ambazo nadhani zitamfanya azidi kuwa mkubwa nje ya mipaka ya hapa East Africa. Diamond ndo kitu ambacho amekifanya na ngoma zake zinafika mbali sana. That's why anapata show nyingi nje ya mipaka ya hapa East Africa na akiwa jukwani acheki na kima. Sasa Sallam SK ameposti video ikimuonyesha Diamond Platnumz akitangaza kufanya tukio hilo huko Addis Ababa nchini Ethiopia, sehemu moja inaitwa Mechar Meda, na kuandika ujumbe ufuatao: Addis Ababa Ethiopia, akamtag Diamond Platnumz will be live with you this weekend on 6th of March at Mechar Meda, don't miss out. Akasema kwenu vipi huko? So ni kama alitupa jembe hivi kwamba kwenu vipi huko. Diamond Platnumz will be live with you this weekend on 6th of March at Mechar Meda, don't miss out. Kwenu vipi huko? Akweka alama za kuuliza kwamba kwenu vipi jamani, mtakuwa wapi hiyo siku ya tarehe 6 ya mwezi March, siku ambayo Diamond Platnumz atakuwa pipa kwenda huko nchini Ethiopia. So ni kama alitupa dongo hivi au jabari upande ambao hakutaja rasmi, lakini watu wengi au wataalamu wengi wa mambo baada ya kutafakari wakaona kabisa hapa anawalenga wale wapinzani wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambao sio wengine bali ni ALIKIBA, ni mpinzani wake wa muda mrefu, pamoja na HARMONIZE, wasanii ambao wanapambanishwa sana au wako kwenye mtanange mzito sana na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Huyu mwamba hapa ndo tofauti wake waga unaonekana, anafanya kazi na inaonekana, that's why anapata international shows kama hizi na tuzo nyingi za kimataifa anazichukua yeye. Kazi yake inaonekana even nje ya nchi. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo post ya Sallam. Wao wanahisi ni nani hasa amelengwa kwenye hiyo post au ametupiwa hilo jabari kwenye hiyo post. Tuanze na huyu anaitwa WCB Update, akasema kwamba huku kwetu panya kajificha shimoni anaogopa mvua. Du. Anaitwa Choka Dija akasema kwamba safi sana, kazi juu ya kazi tunaiona. Anaitwa Msafi Official akasema kwamba huku kwetu tunatafuta kiki kupitia nyimbo zenu, tunajirekodi tukiwa Insta live, hatuna show, tupo tu tunasubiria kampeni za mwaka 2030. Hilo ni jabari moja kwa moja. Du. Anaitwa Santa iPhone anasema kwamba kwetu safi, Simba akusanye mkwanja asitusahau wanaye. Anaitwa nani huyu Nyasi anasema kwamba kwetu huku korosho zimeshuka kaka, na tumepewa mtoto tumlee, hata hivyo mtoto mwenyewe sio wetu, yaani hatari tupu. Du, ili jabari kabisa. Anaitwa Zinja anasema kwamba Zinja Platnumz akasema kwamba kwetu wapi tena Mendes jamani. Anaitwa Onesmus anasema kwamba Sallam SK, huku tupo tuna rekodi ngoma za Kiingereza ambazo zinaweza wafikia wazungu kama vile Baby You The Best Mamedula. Jamani. Anaitwa Mdegi anasema kwamba huku ni kiki za mapenzi, show za club zimebuma. Du. Anaitwa Renato Simujungu, hii ni comment ya mwisho, akasema kwamba Bosalam, naomba usome DM yako, kuna ujumbe wako kwako na Simba unatoka kwa ndugu yangu Renatus Alfred. Sawa, naomba nisome comment ya mwisho. Anaitwa Princess James anasema kwamba kwetu huku bado tunashika amerusha kibomu kimoja kibaya sana. So nilihitaji kuwajuza kwamba tarehe 6 asubirieni show bab kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni hatua kubwa kwa muziki wetu hapa East Africa, na wasanii wengine pia wakifanya vizuri wakawa wanapata shows nyingi nje ya nchi, itakuwa hatua kubwa sana kwa muziki wetu hapa East Africa. Amefanya maandalizi ya kutosha. Kuna kipindi alikuwa na live band pale kwake akifanya maandalizi hayo, so huenda atakwenda kule na live band kukinukisha, ategemea vinu kwenda kunuka huko Mechar Meda, Addis Ababa nchini Ethiopia. Majina yangu naitwa Middlesimba, till the next time.
Profesa Jamal. Kumie naelewa riziki mafungu saba na la kwangu sita, naelewa sikutoshi labda kukuridhisha, sikukuta tu machozi nilipolia lilia na wewe, sambona nilipa majonzi, yani stresi mafumbe nilewe, mwendo wangu Yesu mkombozi, sambona Petro naniacha mwenyewe, nikose usingizi na njozi ndo furahi okay